Hii ni My Story. Aisha Ali ni mzaliwa wa Zanzibar aliyekulia na kupata elimu yake huko Portsmouth nchini Uingereza. Licha ya kuwa na stashahada au digrii ya biolojia, Aisha Ali alijikuta akijikita zaidi kwenye masuala ya mitindo ambayo hivi sasa inamtambulisha duniani kote.
Nimeanzia mwaka wangu wa mwisho when I was doing, nilikuwa nafanya biology as a degree in university, na nilikuwa nataka kufanya design kwa sababu niko very passionate in clothes na kuhusu mimi kulia Liverpool. Liverpool watu wengi wanapenda fashion, so nimekulia na fashion na mavazi, so therefore nilikuwa nimesomea biology, completely different kwa fashion. Nilikuwa researcher on viruses na nini bacteria, and then after that nilikuwa nataka ndo nilikuwa nimeendelea kuhusu fashion, nimetaka my own business.
Mwanamitindo huyu hupenda mambo yake anayoyafanya yaende kwa ufasaha zaidi.
I got a good discipline, nimepata discipline nzuri sana kwa sababu when it comes to ni concentrate, napenda vitu vyangu viwe perfect, na kwa sababu kwenye biology mie nafanya research, na nikifanya zile research na reports zangu lazima ziwe on point, nisikosee. So the same thing imekuja kwenye nguo, so na kila kitu tulofundishwa naitia kwenye fashion hivyo hivyo na kuhusu everything.
Alipokuwa mdogo, Aisha alionekana kama mdoli na hasa mama yake ndiye mtu pekee aliyemfanya akaipenda kazi hii ya wanamitindo.
Really ilikuwa imetokea kwa mamangu. Yeye alikuwa anapenda kunivisha sana Uingereza. Hata hapa Zanzibar walikuwa wananifanya kama doli. So for inspiration vile mwanza kukua kama vile niko teenager, in my teens, anapenda kunivalisha, kuchana nywele zangu, kuzi straighten hivyo na pasi. And yeye mwenyewe she's very glamorous. And then kuhusu mazingira nilipokuwa nimekulia Liverpool, wote wanavaa mavazi yale brands kama Versace, Armani. So tumekulia hivyo Liverpool yenyewe.
Aisha Ali ameweza kuitangaza tamaduni ya Kizanzibari kwenye mashindano mbalimbali akiwa huko nchini Uingereza.
Mimi am based sana kuhusu elegancy, nguo za kumweka mwanamke awe confident, awe elegant, ajihisi hasa nimependeza. Ndo that kind of, especially kama vile mvofanya design zangu za Shakespeare, mvo win the awards and stuff like that. Ilikuwa 400th birth anniversary ya Shakespeare, kisha umetuambia tufanye something modern, mavazi yale ya zamani na ya sasa hivi. So mimi nimetia kuhusu culture yangu hivyo hivyo, culture yangu ya Zanzibar. There's a bit of western, there's a bit ya Kiarabu na ya Kihindi, so nimechanganya yote everything, ndo maana I guess nimeshinda.
Na kumbe rafiki yake ndiye aliyemfanyia connection na kujikuta akifanikiwa zaidi katika masuala ya mitindo huko Uingereza.
She's a fashion designer, kasomea Portsmouth University, tumeenda university pamoja, lakini yeye kafanya fashion design, mimi nimefanya biology, lakini tumejuana baada mvoanza kufanya ile fashion show zangu za launch of Shantonio brand yangu, and nimeanza kulink, najua uki network na other fashion designers, alinijua kuhusu vile nimemaliza kufanya launch yangu, and then na yeye mwenyewe kaingia hivyo hivyo, na baada ya hiyo kanipigia simu kaniambia kuna competition hii na nahisi nguo zako nzuri sana, japo hujasomea, it looks like una nini, it's a natural talent.
Akasema okay, nitajaribu. So when is it na kila kitu, and then I entered, nimefanya maelezo yangu on top of that.
Katika mashindano aliyoshiriki mwanamitindo huyu ameweza kushinda tuzo mara mbili, moja akiwa London na nyingine akiwa Portsmouth.
To be honest, tangu mvoanza nimeshinda mbili, moja in London, moja in Portsmouth. Na baada ya hiyo nilikuwa niko tayari kuja Zanzibar.
Jamii ilimchukulia kama mpumbavu kipindi Aisha anajiingiza katika shughuli za uanamitindo.
Basically, mamangu was really upset. Mamangu wa kwanza alikuwa very very upset. Kwa nini unaenda kwenye kitu cha upumbavu when ushasomea biology? Na hii ya mwisho hajapenda. So kwa sababu for instance huku na wazee wengi wanafikiria kuhusu lazima usome, ukisoma ndo unapata faida nyingi. Lakini kwa sababu mimi nimekulia Uingereza na nimesoma na tuko na watu wengine hivyo hivyo kwenye university, so they were more like akili zetu as we're called kama millennial, watu wa sasa, generation ya sasa hivi, tunaona ile kusoma kwa kweli hiyo, as a personal issue zangu, kusoma really haina faida, lakini experience, bora usome kwanza upate experience na elimu na kila kitu, but at the same time haina really faida. Si tunaona hivyo au watoto wa Kiingereza, watu wengine wanasema bora ufanye biashara rather than uajiriwe.
Aisha anasema nchini Uingereza licha ya kusomea kitu fulani ni mara chache sana kuona mtu huyo anaajiliwa kutokana na elimu yake.
Kwa sababu watu wengi hata Uingereza wanaweza kusomea kitu na mwisho wakipata degree yao au wanaenda mpaka masters, hawafanyi kazi kwenye, hawaajiriwi anymore. So at the end of the day unawaona watu kama umewahi kusikia McDonald's, wana degree zao wanafanya kazi McDonald's, wana master zao wanafanya kazi kwenye Tesco's, kama unajua Tesco zile kama supermarket, wana fill in shelves, KFC, na watu walikuwa na masters.
Licha ya kukutana na changamoto katika kazi yake, mwanamitindo huyu hakukatishwa kabisa tamaa na maneno ya watu.
Kuna vitu njia mbalimbali ilikuwa ngumu, hata sijui kama nitafika sehemu nilokuwa naitaka, ushanifahamu. So on top of that, watu wengi wanasema hutofanikiwa, watu wengi wamesema mpumbavu, unafanya kitu cha upumbavu, you're throwing your life away kwa kizungu basically. Basically that's it. Vitu vya kawaida watu wanaweza kuambia hutoweza, hiyo kitu so cha maana, na moyo wangu haujakatika ze au inaitwa nini kwa Kiswahili, kuvunjika, that's it, katika kuvunjika moyo. So I carried on a piece. I had constantly nili remind niwe positive na nilikuwa namuomba Mungu sana sana simsahau, no mara maisha yawe magumu vipi, hata sina shilingi moja, sijakata tamaa.
Katika kuwasaidia watu wengine, Aisha anategemea kufungua shule ya mitindo huko Zanzibar.
And then nilipokuja on holiday huku Zanzibar, kisha nimeona watu kuna washoni wengi, kasema kwa nini haiwezekani kama vile nilivyofanya nini launch yangu kule na tumepata interns, itakuwa vizuri niwafundishe watoto wa skuli hapa, and I'm sure they've got creative mind kama mlivyosema, wanapenda kuchora hina, wanapenda kuchora chora. Hata maskuli pale kwenye class wanakuwa basically wanakaa wanachora hivi, wanasikiliza kwa mwalimu. So nifikiria wanayo talent Na mimi naweza ku bring something as a platform ya hawa watu walikuwa hawajulikani hivi hapa hapa sawa sawa na Uingereza hivyo hivyo. Nimezungumza na the Department of Fashion kama tunaweza kupata volunteer from university, wale interns waje Zanzibar kwa sababu nataka ku open skuli ya for the Shantonio Fashion School.
Mwanamitindo huyu ni mmoja wa waanzilishi wa shindano la Zanzibar Glam linalojumuisha mitindo ya mavazi pamoja na makeup huko Zanzibar.
I'm a founder, Zanzibar Glamour, one of the founders. I'm on the fashion aspect. Maitham, you go on the makeup artist competition aspect. So tulikuwa tunazungumza siku moja kuhusu yeye ana event ya makeup, mimi na event ya fashion. And ilikuwa mi tarehe 6 ya March, yeye tarehe 4. Nikasema, why don't we put it together? And then itakuwa kwa sababu ilikuwa ishaitwa Shantonio Runway yake Tima Moore. So when we got together kwenye as a team, tumeform a Zanzibar Glamour team as a team. So I will eventually go. That's basically it really.
Aisha anasema moja kati ya changamoto anazokutana nazo mabinti wa Kizanzibari kujihusisha na masuala ya mitindo ni pamoja na kudharaulika kutoka kwa wazee na wanaume huko Zanzibar.
Kuna challenges nyingi hapa Zanzibar. One is wazee, two is waume. And the thing is, we have to learn nataka kuwa educate also as me Muislamu. So I know limit ya kila kitu. So at the end of the day, sitaki watu wafanye kitu hairuhusu. Na watu wajue kama especially nataka ku educate more, inshallah itatokea kwa sababu najua nafahamu wanaume wengine hawapendi wake zao waendelee mara kwa sababu sie as a culture a lot of times hapa watu wana mix culture, itikadi na dini. So hiyo watu waanze kufahamu the difference.
Mwanamitindo huyu anasema hupenda kuwasaidia watu na kuhamasisha wajitume ili kufikia malengo yao.
Mie I really want watu ku encourage mie work ethic yangu kuwasaidia wenzangu na ku encourage them. Sipendi kusengenyana, sipendi kuhusu vitu, mi napenda straightforward things. Na time ya ku gossip siwezi. I'm more like a person who encourage other people wafanikiwe kwenye maisha yao na waendelee mbele. It doesn't matter we nani. Mi nawapenda watu basically. And then at the same time kusaidia, kama naweza kusaidia mtu napenda kumsaidia. Thank you.
Na huyu ndio Aisha Ali. Naamini wapo akina Aisha Ali wengi sana wanaotamani kuyafikia malengo yao katika ndoto walizonazo. Hivyo wakijituma zaidi, hakika watafikia malengo yao. Na hii ndiyo mastori yetu ya leo na mwanamitindo kutoka Zanzibar anayefanya vizuri katika fashion duniani kote, Aisha Ali. Hii ni My Story.